Kafiri asikuogopeshe. Usisikie Uganda imeingia Somalia, haina lolote. Rwanda imeingia Somalia, haina chochote. Itatoka tu chini ya mikono ya Al-Shabaab ambao wana uwezo kutoka kwa Allah. Allah awapa msaada na miujiza imeonekana. Nenda upate tamkini na zitatoka baadaye. Subhanallah. Mmoja akuambia katika vita vya Jilib, ni katika miji ya Kisomali, wameenda risasi zilizolia kutoka kwa ikhwa ni tatu. Amiri alipiga risasi mbili na mmoja akapiga risasi moja. Wakifika ndani ya mji wote wamekimbia wale wapinzani wao. Walipoulizwa, mbona mmekimbia na wale ndio waja sasa? Asema mwatudanganya, kumeingia mijitu hatuijui imetoka wapi. Hao ndio wamepigana na sisi na hatukuweza kuvumilia vita vyao. Na ikhwa wampiga risasi tatu tu, risasi tatu tu, na haikuwa mtu hata mmoja katika wale makafiri. Ni nani aliyeingia kuwafukuza? Subhanallah. Kwa hivyo usiwe na uoga kwa makafiri.
Mimi kwanza nataka kutoa ushauri kwako wewe, kwa sababu nikupa nafasi kwamba ikiwa kuna mahala umeteleza basi uwanja uko wazi, lakini kwa dalili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumsimamisha sahaba kwa sababu hajaswali rakaa mbili za tahiyatul masjid, tena kwa utaratibu kabisa kwamba ushaswali, akasema sijaswali, basi akaambiwa swali tahiyatul masjid. Kuna shehe anaitwa ABOUD ROGO rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu. Huyu shehe amejitahidi sana kutoa dalili za kwamba jihadi Somalia ipo. Katika dalili mojawapo ni moja katika hali iliyosema kwamba ikiwa mtakuwa kweli wa takwa, basi hakika mtaletewa malaika kusaidiana na nyinyi. Na katika haya ABOUD ROGO rahimahullah ametoa mifano mingi. Mfano mmojawapo, askari wa Kenya ambaye alienda kupambana na watu wa kule ambao wanapigana na Al-Shabaab. Walipigana muda mrefu sana. Baada ya kupigana, baadaye kuja kushinda, sasa washashinda katika hivyo vita, katika haya mapambano, walimuona mwanamke mmoja ndio walikuwa wakipigana naye. Lakini kuna mwingine naye aliona jina lake limeandikwa juu, kesho yake akafa, akauawa katika vita. Lakini jana umezungumza ukasema kwamba ikiwa mtu anatangaza kila mahala jihadi, kila mahala jihadi, ataingia katika makosa. Hili uliliweka wazi kabisa. Lakini ukasema mtu akawa anazuia jihadi ataingia katika ukafiri. Hili nalo pia uliliweka wazi kabisa. Lakini pia kuna mlango umefungua sasa hivi hapo, umesema kwa mimi naona Somalia ni harbu fitna, kwa hiyo mimi siamini kama ni jihad. Kwa dalili hiyo tu ndio ulitoa. Sasa nakushauri kitu kimoja bwana, ikiwa unamtaja ABOUD ROGO basi useme rahimahullah, kwa sababu amekufa akiwa ni Muislamu na tunaamini kwamba ni Muislamu, na tunaamini kama ni Muislamu unless kwamba utuambie kwamba yule amekufa si Muislamu. Kwa hiyo kama sisi tunavyokutaja Kassim Mafuta hafidhullah, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, uendelee kutupa dawa. Huo ni ushauri.
Nukta ya kwanza, unazungumzia suala la kuthibitisha kwamba Somalia ile ni jihadi na ushahidi kwamba kuna askari wa Kenya alikuwa akipigana katika vita huko Somalia. Wamepigana muda mrefu sana, lakini mwisho wa yote wakagundua kwamba wanapigana na mwanamke mmoja. Nataka kuuliza swali hapa kidogo. Habari hii ameisimulia nani? Yaani nakusudia aliyekuwa pale katika yale mapambano akayaona. Ni nani alikuwa akishuhudia habari hii?
Askari
Askari yule ni Muislamu, sio?
ABOUD ROGO rahimahullah hakumtaja kama ni Muislamu au mkafiri, alisema askari.
Ngoja kidogo. Sasa sisi hatutaki kwenda kwa mukashafati kama tarika ya kisufi. Sisi tuna kanuni hii inayosema ya ayyuhalladhina amanu In jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ndio maana ikaitwa asanidi, wanachuoni wakaita isnadi. Na habari anayosimulia kafiri haikubaliki. Habari sasa, katika tukio lile Aboud Rogo alikuwepo au yeye kasimuliwa na huyu askari?
Kasimuliwa na askari.
Askari Muislamu au si Muislamu?
Jawabu lake sijui kama hakusema kama ni Muislamu au si Muislamu.
Majhul. Basi hatuwezi kuchukua habari.
Lakini kuna Waislamu ambao waliona farasi wanne wanatokea baharini wanakimbilia upande wa maji.
Nasema hivi, sisi katika dini yetu haturuhusiwi kuchukua habari za mukashafati. Natakana habari zithibitishwe kwamba sisi Waislamu tunajua mambo kama haya. Wale wapiganaji wa kule Afghanistan walikuwa wakizungumza sana, hasa kina Abdallah Azzam ameandika kitabu hasa kuonyesha kuna miujiza ilikuwa ikishuka. Sasa nataka kusema kitu kimoja, hii miujiza na hawa malaika washuka, alafu baada yake Marekani washinda. Ina maana malaika walipigwa na Marekani, walishindwa, kwa hiyo Waislamu wakasagwa, Marekani wakatawala, au ni vipi?
Lakini vita bado vinaendelea Sheikh.
Wa Afghan
Viko bado vinaendelea huko Somalia, havijasimama.
ndio vita vinaendelea, lakini matokeo nadhani unayafahamu namna hali inavyokwenda, au ufuatilie?
Nafuatilia. Lakini Sheikh, sasa tumalize labda. Nafuatilia.
Hatujamaliza nukta hii,
Nafuatilia.
hatujamaliza nukta hii. Tunachokizungumza, hebu angalieni matukio. Malaika wanapokuja, malaika wa Allah tabaraka wa taala wanaposhuka, vita vya Ahzab viko wazi, matokeo yameonekana, na malaika hawawezi kushindwa na jeshi la makafiri. Bila ya shaka malaika wakishashuka, hatima njema ni ya Waislamu, hakuna kafiri anaweza kusogea. Badri, Khandak na vita vinginevyo. Sasa hili la kwamba watu waingia mpaka Mogadishu na malaika wao, alafu wale wanakuja wa Ethiopia, Waganda, Wakenya, wanawaswaga, wanawatoa mpaka Kismayu, malaika wameshindwa.
Hawajashindwa.
Sasa hizi habari zinazoletwa na watu ambao hawafahamiki kwamba ni Waislamu au ni makafiri, wazitoa wapi? Ni utaratibu gani wa kunukuu habari?
Sasa
Bila shaka kwa utaratibu, kwa mujibu nilivyosoma mimi katika kanuni za hadithi, habari kama hizo hazikubaliki.
Sawa. Jingine moja Sheikh, labda ni
Kwa hiyo tutoe natija hapa kwamba si kweli.
tuweke si kweli. Jingine moja Sheikh ambalo labda ni kuhusie kwa sababu
Kidogo twende na nukta moja baada ya nyingine. Hiyo tulishazungumza, tuzizungumze. Tulishazungumza nukta ya kwanza.
asizungumzi kumi.
Sasa wewe ongeza nyingine, wataka kunisikia tena
Haikuulizi. Hii ni jambo la kuhusia kwa sababu huo ndio utaratibu hata wa hawa maimamu wanne ndio walivyopita hivyo. Sasa hapo kidogo Sheikh, kwa hapo labda niseme labda tunateleza au unateleza kwa hilo ambalo liko na dalili zake.
vipi?
Jambo ambalo Aboud Rogo rahimahullah wakati yeye yu hai, wewe ulikuwa unajua kuna dawa inaendelea, labda tuseme ulikuwa unachukua uchunguzi, lakini kiutaratibu kuna CD yako moja nilisikiliza ukamtaja sana Aboud Rogo rahimahullah, na ndio kinifanya mimi msimamo nilikuwa na mwanzo ni ubadilishe baada ya kusikia hiyo CD yako, lakini ulimtaja vibaya sana Aboud Rogo rahimahullah, ikiwemo na Osama bin Laden. Lakini kwa utaratibu wa waliopita nyuma maswahaba hata hawa maimamu wanne, huwa anamwandikia barua aliyofanya makosa kwanza, kumjulisha kwamba hili na hili ni kosa na kumpa mlango wa yeye kujitetea. Sasa ikiwa utamshutumu mtu na kisha kufa tayari, hata yupo hai, hukumpelekea majawabu kwamba kumwambia umekosea hiki na hiki na kumpa mlango wa yeye kujitetea.
Basi wewe simama kidogo ndio nikujibu ili uridhike. Watu wengi humu wamemjua Aboud Rogo, niseme rahimahullah, nitatoa sababu kwa nini tuseme hivi. Yeye ni Muislamu. Wamemjua Aboud Rogo, wengine wamemjua baada ya kufa, baada ya kuuawa ndio wakaanza kufuatilia, kuna hivyo wakafahamu. Wengine wamemjua katika miaka miwili mitatu hii baada ya kuenea CD zake. Mimi namjua Aboud Rogo zaidi ya miaka 17. Unanifahamu? Na mwaka 2005, ya 2005 mpaka leo ni miaka mingapi imepita? Miaka 8. Aboud Rogo aliandika makala ya Kiswahili akaiita Murji'atul Asri, ikatawanywa pale Mombasa. Mimi nikaipata makala ile.
Anasema kwamba Albani ni mtu wa bid'a, ni murji'a pamoja na wanafunzi wake, na akimtaja wala hasemi rahimahullah kwa sababu ni mzushi Albani. Akamtaja vibaya kwa sababu haramisha jihadi, haoni kwamba tayari kuswala ni kafiri. Akienda asema mpaka angalia Waislamu wanauawa leo Afghanistan, Chechnya, wapi, nyinyi mwasema tusome tu wakati makafiri wanamimina mabomu. Aliyazungumza maneno haya. Mimi mwaka ule ule, ilikuwa ni mwaka mwezi wa 12 mwishoni, niliandika makala nikamwandikia Aboud Rogo mwaka 2005. Ni makala namba ngapi bwana Bonti? Makala namba 11 katika ile mtiririko wa makala zetu sisi zikiporomosha. Makala namba 1 ilikuwa imeandikwa kichwa cha habari Kilabu Nar, mbwa wa motoni, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo amepokea Abu Umama na amehitaji Imam Tirmidhi katika Al-Jami na hadithi nambari 3000. Nikamchapa vibaya sana Aboud Rogo na nikambainisha kwamba yeye ni khariji, kwa sababu hasemi Albani kuwa ni murjia, ila mtu khariji, na takfiri anayoifanya na tabidii anayoifanya kwa Sheikh Albani ni alama ya kwamba yeye yuko katika bid'a. Nikaandika makala nikampa yule bwana yule pale kwenye kiti, Abubakar Bonti, yule ndio akampelekea Aboud Rogo mkononi. Kimya tangu siku hiyo, tangu 2005 mpaka amekufa hakujibu kitu. Sikutaka kwamba watu waandikiane, na nikambainishia yale yanayozungumza. Mwaka 2008 au 2009 tulifanya ziara Mombasa. Mimi nikazungumza mada kama hii ya jihadi katika Masjid al-Ghufaili Nyali Cinemax, ya muhadhara, nikazungumza masala haya. Na ndio maana utakuta katika maneno ya Aboud Rogo hatutaji sisi, na yule designer wake anatengeneza vile vitu, mara kaleta picha hapa, alikuwepo kwenye ile muhadhara, anaitwa Abubakar Makaburi. Katika ile picha alipouawa Aboud Rogo pale, kuna mtu alikuwa anazungumza na simu, ambaye tokeni hapa hivi, toka wewe. Yule ndio Abubakar Makaburi, yeye mumjui yule. Alikuwepo katika ile muhadhara, akamfikishia salamu Aboud Rogo. Aboud Rogo apita pembeni, kuna watu waita masalafi wanasema jihadu nafsi tu, hataji, si mnaelewa? Atawataja hao kina Musallamu, ataleta mapicha yao, ataleta kina nani, kina Kishki, kina nani, kina hawezi kutaja, anawataja na wabomoa. Sisi tunazungumza haya, tunazungumza tunajiamini. Kwa hiyo mimi nimezungumza kwa kuandikia Aboud Rogo na nimezungumza kwa muhadhara akiwa Aboud Rogo yuko hai, na mimi nimempinga. Sasa haya unayozungumza ukisema kwamba mtu kashakufa, lakini athari anayoacha ndio hii tuhuma kwa wanawachuoni kwamba wanawachuoni wanabadilika, mara akipigana Marekani jihadi sio jihadi, akipigana wao wengine jihadi. Anawatuhumu wanawachuoni wa Saudi Arabia kwa makosa kabisa. Sasa ikiwa wakina Sayyid Qutb wanawachuoni wanawataja na wanawazungumza, basi tutasema inshallah Aboud Rogo rahimahullah, Allah msamehe. Lakini kitu kibaya zaidi ambacho nataka kukumbusha ambacho kimetokea pale Mombasa, na hiki Aboud Rogo amekiasisi, na mimi ninachowaomba msikifuate kitu hiki. Aboud Rogo rahimahullah katika durusi zake alikuwa akirakizi zaidi katika upande wa kuhamasisha kwamba watu watoke wakapigana jihadi, lakini ilmu wafundishi, ahkamu za dini. Sasa kilichotokea, Aboud Rogo alipouawa kule Bamburi, ameuawa Bamburi Aboud Rogo, amepigwa risasi na makafiri wale kina nani hawajulikani, wale serikali inasema afanya uchunguzi. Baada ya kuuawa, wafuasi wake wakaitakidi kwamba yule amekufa shahidi. Na sisi tunajifunza kwa mashahidi wako sampuli hizi mbili. Tunapokaa tukawasomesha wanafunzi wetu mashahidi wako sampuli hizi mbili. Kuna shahidi anaitwa shahidul ma'raka na kuna shahidi ambaye ni ghairul ma'raka. Mtu ameuawa katika safu ya mapambano kwenye vita, huyu ni shahidi, ana hukumu zake. Na mtu aliyekufa shahidi nje ya vita, kwa kuwa mathalan amekufa kwa maradhi ya tumbo, au mwanamke amekufa katika kujifungua, au mtu ameghariki baharini, au amekufa kwa moto, au amekufa kwa maradhi ya taun, au amekufa kutetea mali yake au heshima yake, ahali yake, wote hao Mtume sallallahu alaihi wasallam amewataja kuwa ni mashahidi. Man kutila duna malihi fa huwa shahid, lakini sio shahidi al-ma'raka.
Hawa hukumu zao ni mbali. Mtu ambaye siye aliyekufa katika safu ya vita akifa, hata kama hilo jambo limeambiwa kwamba amekufa nalo ni shahidi, anaoshwa, anatiwa kwenye sanda, anaswaliwa na anazikwa kwenye makaburi ya Uislamu. Pengine kafa Kaloleni, tukamzika Mbauda, sio tatizo. Tukamzika Tengeru, sio tatizo, maadamu ndani ya huu tunaweza tukamhamisha tukampeleka huko. Shahidi al-Baraka yeye hafanyiwi yote hayo, hafanyiwi, atazikwa na damu zake, hataoshwa, hatatiwa kwenye sanda, hataswaliwa, atazikwa pale alipofia. Sasa unajua watu wa Aboud Rogo walifanya nini? Walichokifanya wao, wakamtoa kwanza pale, hawakumzika pale pale, na wao waitakidi kwamba huyu ni shahidi, huyo shahidi wa Mara. Wakamtoa pale Bamburi, walimpeleka waitwaje kule makaburi alipozikwa kule wapi? Kule Mombasa, maeneo Mishomoroni kule mbali kabisa. Kwanza wamejichanganya. Sasa huyu ni shahidi Mara, kwa nini mmemuondoa? Moja hiyo. Alafu hawakumuosha sasa na wala hawakumtia katika sanda, kwa sababu walipomtoa Bamburi wakamleta Masjidi Musa pale, watu wakawa wanamuona, wengine wakimpiga mapicha, wameshaifia ile. Kwa hiyo baada ya pale wakaenda kwenda kumzika watu. Kuna mtu mmoja akasema, kuna watu vimbelembele wale wajifanya vimbelembele, yani kwa wao wanafunzi wa Aboud Rogo wenyewe na watu wake washaamua wakamzika hivi hivi. Kuna watu wasema sana, yule Abu Makaburi anamwambia toka hapa mnafiki wewe, kwa maana kwamba huyu hafai kuswaliwa. Sasa swali, kweli Aboud Rogo alikuwa ni mtu asiyestahiki kuswaliwa? Amekufa katika mapambano, anapambana na katika vita, katika jihadi, au amekufa akiwa kutoka nyumbani kwake akaenda hospitali? Sasa mbona alipouawa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu na yule kafiri Abu Lu'lu al-Majusi kaja kampiga makhinjar katika mwili wake, Umar alipokufa, ambaye ni khalifa na ni jemedari, kamanda mkuu wa Waislamu katika wakati wake, alioshwa kuoshwa? Alitiwa kwenye sanda, kutiwa kwenye sanda? Aliswaliwa, hakuswaliwa? Aboud Rogo ni nani kwa Umar? Uthman radhiyallahu anhu ameuawa Uthman kwa dhulma na kikundi cha makhawariji wakiongozwa na Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Abdullah ibn Saba al-Yahudi akiongoza kundi kutoka Masri la watu makhawariji wal bughat, wakaja wakamuua Uthman radhiyallahu anhu. Uthman alipouawa katwa katwa, alioshwa hakuoshwa? Alitiwa kwenye sanda hakutiwa kwenye sanda? Aliswaliwa hakuswaliwa? Majibu mnayo. Aboud Rogo ni nani kwa Uthman? Nani? Ali bin Abi Talib ameuawa na Abdurrahman bin Muljim al-Khariji, amemvizia nje msikitini swala alfajiri, akampiga mapanga akamuua. Je, Ali bin Abi Talib al-Anza'u al-Batil dhaka ash-shujaa alioshwa hakuoshwa? Alitiwa kwenye sanda hakutiwa kwenye sanda? Aliswaliwa hakuswaliwa? Aliswaliwa. Yote haya yalitokea. Sasa Aboud Rogo ni nani kwa hawa? Nataka kuuliza tena, ile laana ya kutokumswalia na kutomuosha Aboud Rogo ataibeba nani? Wanafunzi wake, sio? Ngoja kwanza, mbona resi? Sasa mimi naweza kutanabaisha watu wanakwenda na maslaki za kihamasa na awatifu zaidi kuliko kuelimisha watu. Si sawa. Msitutuhumu bure mkataka kutulipua kama mlivyomuua Sheikh Jamili Rahmani. Msifanye namna hiyo, mnakwenda na maslaki sio. Na sisi tukifa katika haya tumekufa katika dini, alhamdulillah. Kwa hiyo msitumie jazba mbele mbele, ilmu kwanza. Na hivi visa vya kutungatunga msivisimulie, wapata madhambi. Habari yoyote utakayokuileta hakikisha unafuata misingi ile iliyotakiwa katika ilmu ya hadithi, misingi ya riwaya. Si masala ya kubumba bumba tunakubuni buni. Hatuyataki mambo haya katika majlisi za ilmu. Ni nasihi. Niendelee kwenye nasihi.
Sina nasaha zaidi, ndio nimemaliza.
Barakallahu fikum.
Unaona? Alafu tukienda pia tuangalie na wakati tulipotoka. Mashaallah, jazakumullahu khair. Naam. Na fikum barak, jazakallah.
Barakallahu fika, hayakallah.